Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Basil. Father wetu akiongoza viongozi wetu wa kanisa, Father Mwololo na pia Father Joseph ambaye pia anasaidia Father wetu leo, pamoja pia na viongozi wote wa kanisa ya Ikombe Catholic, viongozi wetu wa siasa tukiongozwa na ndugu yangu Mheshimiwa Robert Basil na pia women rep wetu wa kaunti jirani Mheshimiwa Kasalu, Mheshimiwa Kururia ambaye tumekuja naye kutoka kule Gatundu North, na Mheshimiwa Ikana ametoka mbali sana kule Shinyalu kule Kakamega. Mheshimiwa pia ndugu yangu Mheshimiwa Anthony Kibagendi ametoka kule Kisii County. Mheshimiwa Timothy Toroitich ambaye ametoka pia mbali kule Elgeyo Marakwet. Ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino, MCA wetu hapa Bwana Frederick, na pia MCA wetu jirani Bwana Felix Gui, na pia wale wengine wote wamepata nafasi hapa, our maendeleo ya wanawake chair lady wa hapa, our former MCA, na pia Mheshimiwa Anastasia na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Mweyaseo, mweyaseo ingi, mweyaine museo, mavinda onthe, muriega, muriega rĩngĩ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Father, pia mimi nitakuwa mchache sana wa maneno kwa sababu umetualika hapa leo tukujie baraka, kwa sababu ukipata nafasi ya kupeana katika kanisa, sio kupeana. Mungu ako na mali yote, hata ile tuko nayo ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukituita tupeane, sisi tunajua ni kutoa tu kidogo kwa ile mingi Mungu ametupea na haswa kukujia baraka. Lakini uniruhusu kabla niende hapo niseme I am very surprised leo. Leo nimekuwa mtu surprised ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino anajua Biblia na nimeangalia kabisa. Nimeangalia na nikaona kumbe ile anaongea ni ukweli. Nilikuwa nafikiria anabahatisha. Mheshimiwa Babu Owino, kumbe hii kazi ukiendelea hivyo unaweza kuwa bishop. Lakini nikiangalia kama ningekuwa mwalimu wa CRE, nimeangalia Mheshimiwa Babu Owino na ile amesema, na ile Mheshimiwa Kasalu amesema. Mheshimiwa Kasalu anasema Solomon alikuwa na kijana inaitwa Leopard. Nimetafuta sijapata hiyo. Na ndio maana nimeona kumbe hata vile amesema Solomon alikuwa na kijana anaitwa Leopard na hakuna. Kumbe hata ile maneno amesema ya president, kumbe hata hiyo hakuna. Nikaona kumbe president ni mtu mzuri sana. Kwa sababu nimeona ukiona Mheshimiwa Kasalu anasema mtu ni baya, wewe ujue huyo mtu ni mzuri. Kwa sababu anasema Solomon ako na kijana na hana, hata hii ingine nimeona iko ukarabati kidogo. Lakini Mheshimiwa Kasalu ni rafiki yangu sana, na pia nashukuru sana kwa ile mambo yote sisi wote tumesema hapa. Na saa zingine watu hufikiria wakituona kwa mirengo ya siasa, saa zingine watu wanafikiria iko vita. Mkiangalia leo hapa, mimi ni mbunge wa UDA, na mimi mnajua na support rais wetu 100% na deputy president wetu. Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100% wakiwa na Mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, kwa sababu pia tuko na wabunge wa independent. Independent ni wawili leo.
Hapa kuna Mheshimiwa Kururia na kuna Mheshimiwa Timothy na pia tuko na mbunge wa ANC. Mkiangalia hivyo na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu, hiyo ndio Kenya tunataka. Na mimi nashukuru sana kwa mwaliko wa mheshimiwa wetu na kutualika tukiwa marafiki ambao ni wa chama tofauti. Lakini mimi nataka niwashukuru sana. Basil, tafadhali simama ndugu yangu. Kuja tu hapa kwa sababu ndugu yangu hata nikikuita unaelewa. Mimi nataka nishukuru sana watu wa Yatta constituency kwa kuchagua Basil. Mimi najua mnachagua mtu mzuri, lakini mtu mzuri hawezi sema ubaya yake. Basil huyu mnaona kijana anakaa mtu mzuri, sio mzuri vile mnafikiria. Ni mzuri tu kidogo hivi. Uzuri yake inatoshana hivi. Ingine yote ni nyinyi mtaniambia kama ni uzuri. Yeye mnaona kimiaka ni ndugu yangu. Yeye ni chairman wetu, vice chairman. Itumia vibaya. Na ni vizuri niwaambie maneno ya mbunge wenu. Nitoboe nisitoboe. Na akiongeza huwa ana time. Anakuja ananiuliza, "Mheshimiwa, uko ofisi?" Hapo ofisi yangu kuna msichana anaitwa Christine. Sasa kila wakati wa Matuu ameleta na ikombe. Ole wao. Kumbe sio salamu. Anasema salamu sekunde kidogo, anaanza maneno. Unavuka ile barabara ya Katangi ya budget ya 290 constituencies. Asitaki achukue pesa yote alete Yatta. Simutamwewe pita nayo. Kutuma. Yaani mnamwambia akitaka ama akikuja kwa ofisi yangu aone maji imeandikwa pahali, hata ni constituency ingine, mnasema apite. Yaani mheshimiwa, unatetea Anastasia kuliko hata watu ya Yatta bwana. Hapo vile nimeona huko karibu kuingia UDA. Asante sana Anastasia. Sasa huyu babu tuko kamati moja. Kamati yetu unajua mdosi wangu, wadosi wetu, sisi wote kama viongozi ni wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo yule tajiri wangu wa Kenya ndiye anatueleza vile tunafaa tumtumikie. Mimi nataka niwaeleze kama wadosi wangu, sisi tukigawa pesa ya nchi, shilingi 100 ambayo tunaokota kama kodi, shilingi 61 inaenda kulipa madeni ya kitambo. It is very important for the people of Kenya to know that of every 100 shilling we collect as revenue, ordinary revenue in Kenya, 61 shillings is going into the debt repayment. Na kwa hivyo ile pesa inabaki tubajetie katika maneno ya Wakenya inabaki shilingi 39 peke yake kwa 100. Lakini hatulalamiki. Lakini ni vizuri pia tueleze Wakenya, wakiona maneno saa zingine iko taharuki kidogo, ni kwa sababu lazima nchi ya Kenya iweze kulipa madeni, kwa sababu ukionekana hulipi madeni, maneno yako mengi inaharibika. Jambo la pili, nukta nukta 006, 4.006 trillion. Na katika hiyo bajeti ya 4.006 trillion, ile fedha mingi tumepeana, ndivyo muone hiyo maneno na pensions ni kama deni. Tumeweka bilioni 100, lakini katika hiyo pesa trilioni 1 inaenda kulipa only interest rate ya madeni yetu. 180 billion inalipa wazazi wetu ulimwengu. Uchumi wa Kenya ulikuwa katika 5.6% katika kitu inaitwa inflation. Mwezi wa April this year ilikuwa 5%. Mwezi wa May imekuwa 5.1%, ambayo imeshuka zaidi. Katika hii bajeti ambayo tunatengeneza, tumetengeneza na Mheshimiwa Babu Owino na wale wengine, kwa sababu tuko kamati moja. Ile pesa ya education funding model tumeweka pesa ya kuajiri walimu wa zile TVET zetu. Tumeweka pesa katika TSC na tukaongeza TSC 18.7 billion iwe kazi ya permanent and pensionable. Na tukaambia TSC sio lazima wagoje Januari ya 2025, walete hapa karibuni, kwa sababu hiyo bajeti inaanza funds tatu ambazo tumepea pesa, kwa sababu tunataka maneno ya healthcare Wakenya waipate kwa bei na madeni ambazo iko katika societies za ambazo zinashughulikia na zile zimeanza. Ukienda kule Nyanza iko barabara zimekwama, ukienda kule Pwani iko barabara zimekwama. Maneno ya security, kwa sababu for Kenya to develop it has to be secure. Kama nini? Hata hapa Ikobe Catholic niseme mtu anakumbuka 1999 President Moi alisema nini? Inua mkono juu. Mnakumbuka? Hakuna mtu anakumbuka. President Moi mwaka wa 2001, kuna mtu anakumbuka mambo mengi ya President Mwai Kibaki? Mnawakumbuka majina? Mnakumbuka walisema about President Mwai Kibaki is Thika Road Super Highway. We don't remember what people said about him. We don't remember wananchi wa Kenya. Na mimi nashukuru president wetu anatukumbusha kila siku ya kwamba ni sawa tuongee, lakini pia ni vizuri tufanye kazi bora zaidi. Amekuja akanieleza mambo ya Kithimani, maneno ya mataa. Mataa ya I want to assure you itawekwa. Lakini mumueleze achukue polepole, asichukue yote alete hata.
Sisi wote tuko chini yao kama upande yetu ya serikali. Na mimi nataka niwahakikishie, kulingana na president anajua tuko hapa, tunasimamia yeye. Secondary school. Si ni yenu hapa? Hiyo shule itatumwa shilingi milioni 3 ya infrastructure. Lakini na please, mimi nikiwa kijana nilielezwa hivi. Niseme ama nisiseme hiyo? Si mnajua kwetu ni hapa jirani tu. Hata toka Makueni. Nikaambiwa nikiona ndugu na dada kuhita. Kuhita ni kuenda kwa msitu kutafuta. Nikaambiwa inatafutwa na mtu na muthoniwa. Ama ni namna gani? Sisi majirani. Akatuumba sisi ni wathoniwa. Mimi naomba kama kijana wetu jirani wenu jirani hapa, ile urafiki yetu ya wathoniwa tafadhali tu. Leo turudishe uthoniwa wetu. Kwa siasa turudishe uthoniwa wetu. Kwa maneno yetu yote, mimi nikiona ndugu za dada yangu Mweni, naona ni dada yangu. Akiona ndugu yake Kamau, anaona ni ndugu yake. Kwa sababu Mungu anataka hiyo urafiki. Kana Mungu gati andũ aitũ. Haugire ti hega. Nikienda nipeleke salamu na niseme wathoniwa wametumana na wanatarajia urafiki yetu ya uthoniwa irudi vile ilikuwa. Mimi nashukuru sana. Na kwa sababu ya hiyo, na pole nimeongea sana. Unajua saa zingine tunataka tugawanye Kenya. Kugawanya, kugawanya. Lakini katika kugawanya Kenya, mtu akielewa Kenya, tena huwezi ongea maneno ya kugawanya watu. Kwa sababu gani? Leo tuko Machakos. Yatta constituency iko na 4,000 people wanaongea lugha yangu ya mama. 4,000. Nimekuwa Samburu Sunday. The former MCA wa Samburu hapo hapo town pale Maralal amekuwa mtu anaelewa lugha yangu ya mama. Anaitwa Kirago. Ukienda Narok, Narok mtu anaongea lugha yangu ya mama anatosha kuwa MCA kwa sababu iko watu wengi huko na Wakenya wote. Ukienda Busia border, Murang'a, unapata rafiki yangu moja sana hapo anatoka Makueni, anafanya biashara Murang'a. Ukienda kama ni Lamu, Lamu utapata kuna watu kabila zote. Mimi nauliza viongozi wetu wote, we must promote a Kenya that is cohesive. Mkenya kama anaitwa Nyeri, kama ni Njoroge ametoka Laikipia, afanye biashara hata akitaka kufanya biashara kule Voi, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka. Hii Kenya ingine ya kugawanya gawanya, the gainer is the leader, but the loser is the people of Kenya. And because the losers are the people of Kenya, wakati tunagawanya Kenya, mimi naongea kwa unyenyekevu, tujenge Kenya ambayo sio kwa misingi ya kugawanya gawanya, lakini kwa msingi ya umoja ya Wakenya wote. Mimi nashukuru sana, nataka tuanze harambee mara moja.
Jameni kanisa, wapi shangwe ya mheshimiwa jameni? Watu wa Ikombe, wapi nduru jameni?
Na mtaniruhusu mimi sitatoka hapa. Tufanye ile kazi imetuleta. Si ndio namna hiyo? Na naambiwa kanisa hata imemaliza kuchanga. MC akijipanga, nitauliza kwa heshima kwa kuomba Father. Saa zingine tukikuja harambee, tunaitaga mheshimiwa anatoa Basil, tunamzidikisha. Tunaita Babu Owino, tunamzidikisha. Tunaita Father, tunamzidikisha. Ile fedha tunazidikisha inatoka kwa mfuko moja. Kwa hivyo badala ya kuzidikisha viongozi wote, tukichukua ya viongozi na wageni wengine Father ameita, kwa sababu Mungu ndiye anaona mfuko yako, tutazidikisha mara moja tu ndio tusiwaweke. Ama nyinyi mnataka kila kiongozi anazidikishwa? Si tunataka one time. Haya. Haya, steering committee na wamechanga yote, kwa hivyo waheshimiwa hamkai, ishachangwa, inaletwa kama one time. Haya, steering committee kujeni tafadhali.
So
Wakijipanga guest wale wameitwa na Father, after that tunaenda kwa viongozi. Okay. Steering committee, chairman,
Tusimame hapa tafadhali.
na mkiruhusu sasa ni kuchukua tu, sio? Kwa sababu tumeongea, sasa ni kuchukua fedha. Haya. Ziko kwa account. Haya. Makofi kwa steering committee. 100,000 kofi moja, 200, 300. Steering committee ya Ikombe Catholic Church already wameleta 500,000 shillings.
Wapi nuru kanisa?
Na kwa sababu hii ni steering committee, watazidikisha mara moja. Chairman wetu hapo 1,000, 1,000, 1,000, dada yetu 1,000, 500, 500, 1,000, 2,000, 1,000, 1,000, 1,000. Na kuna M-Pesa mnono hapo 1,000. Haya, Father wetu, Father Muololo 1,000, 1,000. Father wetu 1,000, 1,000 shillings. Tunafanya namna hiyo haraka haraka. Second, wale guest wameitwa na Father, kwanza tuondoe. Ningeomba kanisa ifanye mwisho. Ningeomba hivyo ukikubali. Ndio. Thank you. Thank you my brother. Asante sana. Umetoa pesa mingi. Haya, wale guests wameitwa na Father. Na niko na list hapa. Nikiwaita mkuje one time. Francis Mwai and your guest, Richard Mwanzia na wa guest wako John Kirundo, Aaron Kivuva, mkuje tu tafadhali. Kivuva, Michael Shule, Patricia Kivindu, Faith Mwanzia, Catherine Kinyiri, Grace Muli, Moses Kivuva, Clementine Taboki, Joseph Mutisia, Jude Kome, Josephine Kirundo, Magdalene Ndhambi, Jacinta Mwanzia, Peter Muthoka, Father Joseph, Father Nicholas.
Vile tunaitwa, tafadhali tufuatane kila mtu na watu wake.
Na si lazima kufuatana, kama umesikia jina yako kuja. Tafadhali kuja, na unakuja na wageni. Tafadhali. Hata tuanze na Father, naona ako hapa Father Joseph. Kwa sababu wako tuanze.
Jacinta.
Haya.
Vile tumeitwa tuamke wote jameni.
Haya, unaweza kuwa unanitikia hapa. Francis Mwai already ametuletea 10,000 shillings. Asante sana. Richard Mwanzia ametuletea shilingi 10,000. Father Joseph ameleta 10,000, makofi.
Na ameongeza ingine mbili, 12,000. Tukuje namna hiyo. Tukuje namna hiyo. Kujeni tu tafadhali, kujeni. Kujeni. Yes. Jude Koome, hii ni 20,000. Asante Jude Koome. Ameongeza ingine, msikie vizuri. Jude Koome amefikisha 40,000 na ameongea yote haswa 50,000 huyu dada yetu. Na Jude Koome amezidikishwa na 2,000. Regina Nzele 1,000. Na ni chairman wa parish. Tukujeni tafadhali. Hii line kujeni. Kujeni hapa. Development kujeni. 10,000 imezidikisha. Thank you our mom.
Tuwashangilie wageni jameni wanapoingia. Development tuingie.
Haya, kujeni development. Madam Faith, how much? 3,000, 4,000. Madam Patricia 4,000. Michael 4,000. Jina? Michael 1,000. Peter Muthoka 5,000. Catherine ametuletea 5,000. John Kilundo ameleta 5,000. Grace ameleta 3,500. Josephine ameleta 5,000. 6,000. Magdalene 10,000. Wageni wake Frank Mutiso 10,000. Na ni msichana wa our colleague, ndio nimeambiwa. Chris Kilonzo ameleta 5,000. Yeah. Moses ameleta 2,000 na wageni wake 1,500. Haya. Jina ni Aaron Kivuva 10 6,000, sorry. Dada yetu naona vile wanakaa wako pamoja. Mgeni wake 2,500. Amezidikisha Aaron 500. Very good. 1,000 amezidikisha 1,000. Kidogo tu mheshi, 1 minute, kaa tu hapa. Kaa tu hapa. Kuja, tunaanza hapo saa hii. Nataka tumalize hapa. Stella Mwendo. Stella. Michael Chule amezidikishwa na 500. Haya, leta. Madam Jacinta. Yote. Jacinta kuja hapa tafadhali. Jacinta Mwanzia. Si mnamuona? Na ameng'ara ni kama mwalimu. Ametuletea. Nimeambiwa sijapotea sana. Ni director. Ametuletea 10,000 kofi moja, 20,000, 50,000, 60,000 shillings. Na ako na wageni. Charles Kilonzo 2,000. Stella Mwendo iko cheki ya 20,000 na ameweka 1,000 na ako na marafiki. Vizuri sana. Jina ni Liz, eh? Haya. Liz ametuletea 2,000. Vizuri sana. Chair lady 1,000. Bye. Bye ameweka pesa mingi. Amekuwa CC wetu kule Murang'a. Na lugha yake ya mama ni hapa. Ile maneno anasema Kenya ni moja, na amekuwa waziri wetu kule Murang'a.
Miaka 10. Rosemary 1000. Mrembo unaitwa nani?
Immaculate.
Msichana wa Jacinta 1000. Sister wa Jacinta 1000. Mama wa Jacinta 20,000. Timothy, kama hugeoa ugeoa huku kwa akina Jacinta. Charles wa Kiteto 3000. Anthony 500. Nicodemus 1000. Ndugu yangu kutoka Kiharu, a friend to the church, Principal Ikombe High School, Mr. Kamanja, na ni wa kwetu, ameleta 5000. Na mwalimu no wathera na thuti njega muno. Mwalimu anang'ara na suti mzuri kabisa. Haya, wageni wa father. Haya. Okay.
Josephine
Josephine Mutisia ameleta 10,000.
Mutisya. 10, 20.
20. Makofi. 21, 22. 22,500. 22,500. Asante sana mama.
Asante. Niko na one Anastasia amekimbia, kuna mahali anaenda, ametupatia.
Anastasia ameleta 10,000.
Niko na our DG, our deputy governor, amenitumia 50,000
Deputy Governor. 50,000 shillings.
na amewasalimia Mheshimiwa Mwangangi.
Na amesalimiana. Very good.
Honorable Waita
Honorable Waita Nzioka.
Nzioka alinitumia 100,000.
Yes. Makofi.
Niko na rafiki anaitwa Sister Karina, yuko kule US, amenitumia 40,000.
40,000.
Nani mwingine?
Na pesa yote iko kwa simu. Sasa mimi nataka niite our former MCA.
Na mimi naongeza 10,000.
Father wetu Mwololo 10,000.
So, yote.
Yote marafiki wa father na father 200,000, 200,000.
Na bado hawajaisha. Mgeni wangu Jacqueline, unajua tukiona tunashtuka.
Jacqueline.
Kuna Sara,
Jacqueline ameleta pesa 5,000 shillings.
asante. Kuna Sara mgeni wangu, kuna Moses na Mutheu na Isaac
Sarah Moses. Moses 2,000.
from Machakos.
Catherine 2,000.
From Machakos.
Isaac 2,000. Thank you ndugu yangu.
Sara.
Sarah, hey, Sarah. Unakuja na unaenda hivyo na pesa mingi namna hii. Sarah ameleta 50,000 shillings. Amezidikishwa na 1,000 shillings. Na hii mtu ni rafiki yetu. Amekuwa akifanya kazi kule Kera. Ametuletea 15,000 shillings.
Na huyo pia ni mgeni wangu.
Na ni rafiki ya pia father.
Na huyo pia ni rafiki yangu. Na huyo pia ni mgeni wangu.
Yes.
Nilimpatia pesa asubuhi. Come, come mama, come, come.
Haya. 4,000. Na ameng'ara kung'ara.
Na nimesahau.
Yes.
Kuna pesa ingine iko kwa simu.
Okay.
Engineer Pius Kikuyu 20,000.
Makofi. MCA wetu, MCA wetu, MCA Frederick, mkuje na Felix.
My friend, ma'am.
Haya, mamu wetu ametuletea shilingi 5,000. MCA wetu pamoja na Felix.
Asante, thank you.
Wakimaliza hapo waheshimiwa, then kanisa yote tumalize. Felix. Felix. Hapana, kaa namna hiyo. Kaa hivi sasa watu waone vizuri. Felix. Unakaa hivi ukiangalia watu. Namna hiyo bana. Hey, MCA na ananikumbusha Yatadam. Hiyo Yatadam tutaangalia. Lakini pia hii barabara mheshimiwa amepiga kelele sana hii.
Hii barabara ya Matuu Ikombe kwenda mpaka Katangi. Vile tutakubaliana ni hivi. Sawa? Tutaanza pole pole. Kwa sababu nchi bado iko na shida ya fedha, tutaanza kuweka kidogo kidogo. Sio mtatosheka? Asante sana. Na hiyo nawahakikishia tutaanza hivi karibuni. Huyu anasema tuanze Katangi, lakini huyu anasema tuanze Matuu. Oh, huyu anasema ikiwezekana ianze Ikombe. Sawa, hiyo mtakubaliana na Muhesh, alafu tutaona namna gani. Kuja ukae hapa mzuri bwana. MCAs wako na kazi mingi. Najua kama leo ametumana harambee pahali kwingi. Na kuweza hii pesa yote, najua umeng'ang'ana. Juzi wamekatwa mshahara, hata mimi sijui mna survive namna gani. Na kwa hivyo mheshimiwa ameng'ang'ana sana, Mheshimiwa Frederick, na ameleta 30,000 shillings. Mheshimiwa Felix, na mnajua hata sio wa hapa, yeye ni wa ward jirani. Amekuja kuzidikisha rafiki yake na mheshimiwa, na amekuja na 10,000 shillings. Haya. Thank you my bro. Mheshimiwa Timothy Toroitich. Haya, Mheshimiwa Timothy Toroitich. Nyinyi mnajua nani alikuwa anaitwa Toroitich? Si mnamjua? Ndiye huyu sasa. Jina ingine kama hiyo. Mheshimiwa Timothy Toroitich ametoka kule Elgeyo Marakwet County, ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kibagendi, Kitutu Chache South. Angalia vizuri hapa, kamera ione vizuri. Mheshimiwa Kibagendi tulijuana miaka kama 10 imepita. Amekuwa kama ndugu yangu na ameleta kutoka kule Kisii County kwa urafiki yake na Mheshimiwa Basil, ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kasalu, yule wa Leopard. Lazima ningechoma kidogo. Ndio ulichomea mdosi wangu. Mheshimiwa Irene Kasalu. Si ukae hivi na vile hata sura iko, kamera inapenda sura yako. Haya, Mheshimiwa Kasalu, women rep wetu wa Kitui County, ameleta 50,000 shillings. Mheshimiwa Kamene, Mheshimiwa si mnamjua? Ametuma Kasalu mheshimiwa na 10,000 shillings. Kabla niite Mheshimiwa Ikana, Father, nitakuomba ruhusa kidogo. Hii kwaya ya Ikombe Catholic Church, ukinipea ruhusa pamoja na Mheshimiwa Basil na hawa viongozi wote, tuwapige boost kidogo ya uniform. Kwaya ile siku ako wapi coordinator wa kwaya? Kwa sababu isichanganye na harambee. Hii pesa wakati mtakuwa mnanunua uniform tuwaanzishie. Najua haiwezi kamilisha bili yote, lakini tuwaanzishie uniform ingine ya kuibia Mwenyezi Mungu pamoja na Mheshimiwa Basil 50,000 shillings. Haya, tuendelee na harambee sasa. Tuendelee na harambee. Mheshimiwa Frederick Ikana.
Very, very good commercial break.
Frederick Ikana. Haya, sikizeni sasa. Kuna rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa Bernard Shinali. Anatoka kule Ikolomani na iko Kakamega County. Mheshimiwa Bernard Shinali ametumana 50,000 shillings. Naye mheshimiwa tuko naye hapa anaitwa Mheshimiwa Frederick Ikana. Frederick Ikana ametoka Shinyalu kule Kakamega Na yeye pia ameleta 50,000 shillings. Yote 100 ndio hii 100 ya hao viongozi wetu. Mheshimiwa Kururia ametoka kule Gatundu North, na siku hizi kuna pineapples mingi. Kwaya, rudi hapa kwaya. Mheshimiwa Njoroge, hiyo jina ingine ni Njoroge. Mheshimiwa Njoroge Kururia ameongeza ile pesa ya kwaya uniform 5,000. Haya, mchango ya harambee, Mheshimiwa Njoroge Kururia, huyu pesa ni mingi, huyu kijana ameleta 100,000. Sasa tuko kwa Mheshimiwa Bob Robert Basil. Kwaya. Kwaya ya Ikombe Catholic Church, Mheshimiwa Robert Basil ameongeza pesa ya uniform ingine 20,000 shillings. Haya, sikizeni. Kwaya wanasema wanataka G4S wa kulinda pesa. Sasa sikizeni. Huyu Basil ako na marafiki wengi. Si mimi nimetoka Kiharu, Babu Owino akatoka Nairobi, Timothy akatoka kule Marakwet, Ikana akatoka kule Kakamega, na wengine tukatoka Bali. Sasa ako na rafiki moja ambaye ni rafiki yangu pia, mbunge wa Belgut constituency ambaye ni chairman wa defense kule bunge na international relations, MP for Belgut, Mheshimiwa Nelson Koech ama Sonko, tunamuitaga hivyo bunge, ameleta pesa kupitia kwa Mheshimiwa Basil shilingi 100,000. Mbunge wenu ako na marafiki kila wakati, kila pahali. Kuna mbunge wa Kabete anaitwa Mheshimiwa Githua wa Masukuru wa Kabete constituency, Kiambu County, ametumia mheshimiwa already pesa iko kwa simu ya father 50,000 shillings. Na yeye mwenyewe, na mkimuona hapa leo, najua ametumana pahali kwingi sana leo kusaidia pia kazi ya kanisa. Mheshimiwa Robert Basil ameleta pesa 100,000 shillings. Sasa twende kwa Jacom mwenyewe. Jacom Babu Owino.
Wa, tumshangilie gavana wa Nairobi. Wapi nduru? Wapi shangwe jamani? Incoming governor.
Haya, kuna watoto walidansa hapa. Ako wapi mwalimu wao PMC? Jacom Babu Owino amesema hao watoto uniform aliona wako nayo. Ile uniform anataka kununua ni ya kwenda kwa tumbo, chakula. Wakule kitu mzuri wale watoto. Na kama hawatakula wanunuliwe kanyama kanusu kanusu, mtu apikiwe nyumbani. Amewaachia wale watoto 5,000 shillings.
Kwaya.
Kwaya. Kwaya, simameni. Wapi nduru ya kwaya? Hey.
Haya.
Asante. CWCMA kwa macho.
Na hii Hii pesa mheshimiwa amesema muko na pesa ya uniform, hata hii anaongeza. Lakini anasema mkijisikia ya uniform imetosha, mjisikie hii sauti ikue sawa sawa. Amesema uamuzi ni wenu. Ameongeza kwaya 10,000 shillings. Haya. Jacom. Anatosha hatoshi?
Wapi nduru jameni?
Unajua jina Jacom, Jacom si ni kiongozi? Na Babu Owino si ni kiongozi? Kwa hivyo watu wa Ikombe wanasema ati ni Jacom Babu Owino.
Hey.
Ameleta pesa ya mchango ya kanisa all the way from Embakasi East, 100,000 shillings. Asante sana. Na sasa nimewaambia si tunaenda haraka haraka. Mimi napea mchango yangu, napea mchango yangu kaka yangu Basil. Tukimaliza hapo tuchange kama kanisa, tuombewe ya mwisho, kwa sababu mheshimiwa ametuambia kuna pahali tutapitia kabla ya kurudi nyumbani.
Sasa jameni kanisa, tusimame anapotoa our chief guest. Tusimame wote. Tusimame. Kila mtu wapi makofi jameni? Twende. Tumsalimie. Asante. Naomba tuketi. Asante, naomba tuketi.
Tukae chini. Nataka nikisema mnapiga makofi, si ndio? Tuanze na 100,000. Azuti makofi mangiliana. 100 ya pili. 100 ya tatu. 100 ya nne. 100 ya tano. Tusimamie hapo.
Tuendelee.
Tuendelee. 100 ya sita. 100 ya saba. 100 ya nane. 100 ya tisa. Tusimame ama tuendelee?
Tuendelee.
1 million.
Hey! Wa. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Oh, yote yawezekana. Oh, yote yawezekana. Wapi nduru jameni? Thank you so much.
Sasa nizi mwatana muno tiwo. Nataka nichukue nafasi